Amjambo, amjambo wapendwa wa Bwana, amjambo kwenu wote ambao mnanifuatilia. Ya amani iwe nanyi. Mungu awabariki sana wale wote ambao wanaendelea kunisikiliza, wa ndugu zangu wapendwa. Ya nakuja tena mbele za uso wenu ili niwaambie yale ambayo Mungu ameniambia niwaambie. Kwanza naenda kumshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu na heshima alipa mbingu, ninakuinua na linua jina lako Bwana. Baba, ninashuka chini ya miguu yako. Ninasema asante Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Baba, sifa na shukurani zikurudilie Mungu. Asante tena kwa kunipa muda na wakati kama na huu wa kuja tena mbele za uso wako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa maana kuna wale ambao umenipa, ambao Mungu watasikiliza ujumbe na kutekeleza. Mungu, fungua masikio ya kiroho ya kila umoja ili wapate kuelewa ni nini unasema. Mungu wa ajabu, acha wewe uonekane. Mungu, acha mimi nifichame. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa maana hautaniacha wala kunipitia na pia kunipatia nguvu kila leo ya kusimama. Naomba na kuamini. Amina. Wapendwa wa Bwana, jambo ambalo niko nalo ni kuongelea kuhusu chakula. Chakula, yani tukue hange sana na vyakula. Sisemi tusikule. Hapana, nikisema kama hatutakula maanake nasema uongo. Nasema kuhusu vyakula sababu gani? Mungu atuneemishe na aendelee kutupatia nguvu. Muvyakula, vyakula vyeviko vinakia, vingine haviko vinatoka, haviko halali. Kuko siku moja nilikuwa nalala, nikaoneshwa gisi bata iko na nyamba chakula mukartie, iko na nyamba masambaza. Bata iko ina nyamba masambaza. Yaani ilikuwa ni mshangao mkubwa. Ilikuwa ina nyamba masambaza za mingi, za mingi sana. Maake za mingi kweli. Mabata. Bata. Kuna bamwa balikuwa wanafurahia na wengine bakatafutaga, bakatafuta njia ya kuzinani, ya kuua ile bata, lakini ile bata ikafichamaka. Hiyo ni ndoto ambayo nilotaka, nilioneshwaka katika ndoto. Niambie, sisi tunajua kama sambaza zinatoka kama mai, lakini nikaona ziko zinatoka njo mu bata njiko na nyamba masambaza. Hiyo ikapita. Nikaona siku ingine, nikaona nilikuwa maombi. Sasa niko naomba, nikaona chakula kiko kinatoka kingi, machakula ya makopo. Zilikuwa mingi mingi, ziko zinatoka sehemu ya giza, ziko zinakuya make sehemu kwenye kuko kanuru, zinatoka mugiza zinakia kwenye kuko nuru. Yani nikabakia niko najiuliza maana ya hiyo, lakini Mungu anakuaga biejo, anakuaga anajibia haraka sana. Nikapewa jibu ya kusema kama chakula iko natoka kuzimu. Nikasema, Mungu wangu, sasa tutaishi namna gani? Lakini jambo lenye nitasema, sitakwambia sema uache kula sambaza wala uache kukula bifulani. Hapana, nikikwambia uache kukula bifulani tutaishi namna gani? Lakini kila kitu ni kuomba. Na kuna siku ingine yenye Mungu alinifundisha jinsi ya kuombea chakula. Nilikuwa nilotaka tena, niko sehemu, nikaona aseme tuko tuna nani, nikaona tulikuwa na watu fulani bakakuya bananza bananiambia seni mimi njo wakambia niombee chakula, kama walikuwa ni malaika, bananiambia niombee chakula. Sasa bananiambia niombee chakula, niliomba maombi ya ajabu ya nikaelewa kama Mungu ananifunza jinsi gani ya kuombea chakula. Haikuwa sema nakamata Baba yetu uliye mbinguni ubariki chakula hiki, hapana. Ifo naomba na kuvunja kila nguvu za ulimwengu wa giza, sababu hizi vyakula viko vinakia viko kiaja kutuvunja nguvu za Mungu ndani mwetu. Na ukiangalia pour le moment, wengi nguvu zimeisha, wengi hawana nguvu, wanasimama tu kujiita kama ni Wakristo, lakini kabisa hawana tena nguvu za Mungu. Mungu atusaidie sana.
Ninajua kwamba mambo sio rahisi, mambo hayako rahisi, hayako rahisi, hapana. Mambo sio rahisi gisi tuko tunayaona, mambo yako magumu tena mazito sana. Mambo ni magumu na ni mazito sana. Mungu aendelee kutusaidia na nashukuru Mungu kwa maana anaendelea kutufunulia, ingawaji adui iko anaendelea kupigana, ingawaji adui anaendelea kufanya vya kufanya, lakini Mungu haikale kimya kutufunulia maneno gisi tutatembea na gisi gani tutafanya. Mungu wetu hanyamanzi, hapana. Mungu wetu hakai kimya. Mungu wetu hakai kimya. Acha tusome maandiko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wake tutaanza kwa 25 hadi 28. Tusome kwa jina la Yesu. Vitu vyote ni halali. Hapana, naanza kwa 20, naanza kwa 25. 25. Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuulizauliza, bila kuulizauliza kwa ajili ya dhamiri. 26 inasema, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Na mtu asiyeamini akikualika, nanyi mnataka kwenda, kuleni, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuulizauliza kwa ajili ya dhamiri. Lakini mtu akiwaambia kila
I got burned by my old health insurance, so I switched to Oscar.
kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, musile kwa ajili yake yeye aliyewambia na kwa ajili ya dhamiri.
My $20 and I got covered for my bills. Got hooked up with JVS.
Amena. Yaani kama chakula kimetolewa sadaka, yani kuna bale watu wa zamani walikuwa wanatoleaka, walikuwa banafanya yani wakitolea miungu, banaweza wakachinja wenyewe watachinja. Sasa zile nyama banakia wanapatia watu wanazikula, ile ni zambi. Kama mtu anawaonya, kama mtu anakwambia kama hiki chakula kilikuwa ni chakula kilitoka mahali fulani, yani usile, hiyo inakuwa ni zambi mbele za Mungu. Lakini chakula chote kile kinauzwa sokoni kuleni. Sasa shida iko pale, problema iko pale ni ipi? Hata ukienda katika kitabu cha Deuteronome, Kumbukumbu la Torati 14:14, Mungu kuna chakula fulani kenye, kuna nyama fulani zenye Mungu alikuwa anakataza watu wasikule. Kuko manyama zenye fulani fulani na mandege zenye Mungu alikatala kama watu wasipime kukula zile nyama. Ya, lakini kenye nitakwambia, anapa maandiko tena anatuambia kwa ajili ya dhamiri zako. Dhamiri zako zikikwambia kama hiyo chakula ni kibaya, na uache usikule. Lakini ikikwambia kama hapana hiki ni kizuri, kula. Na kila kitu ni kuomba na kukemea kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu na lina mamlaka, ni kutakasa na kuvunja kila nguvu za ulimwengu wa giza, sababu shetani anaingia fasi yote. Na mangozi tunavala vibaya viko mingi sana, vibaya ni vya mingi, ni vya mingi, ni vya mingi sana. Lakini nina imani kwamba Mungu hatatuacha wala kutupungukia. Yeye ndio alituita na yeye ndio anajua jinsi gani atatuchunga. Juu anasema hata tukitembelea inge, hata tukienda tukikula sumu na hatutafanyika kitu. Mungu iko na uwezo mkila kitu, ila akikukataza na kuambia usikule na usikule. Akikwambia kula hata kama mko sumu. Mimi niko na babangu mloko mwenye alikuwaga Rivera, hivyo ndio alikuwaga anatembeaka. Yaani kwenye anaenda wanamwambia ile chakula kwa msumu na utakula na hutafanyika kitu. Unaona? Ndio gisi maisha yako. Kitu yenye iko ni kutembea katika dhamiri safi na kumuomba Mungu, kumuomba Mungu katika kila jambo, katika kila hali. Katika kila hali kwenye utajikuta unapasha ikala chini na umuombe Mungu. Ni kuendelea kuomba Mungu juu hata nguo yenyewe unauza unapasha kuiombea. Sasa vyakula vimeoza, haiko aseme mpaka sumu za wachawi, na biko vinatoka na kuzimu, biko vinatoka kuzimu. Benye bako wanalima mashamba hatuko tunawajua kama ni banani.
Ni watu wengine tu. Hata hapa Marekani shamba zingine haziko shamba za kawaida, lakini Mungu tu ni kuendelea kutia kitu mu mikono ya Mungu, juu Mungu ndio mwenye uwezo. Hata nyumbani tunaonaka kama vyakula viko bien, bililimiwa, vyakula viko sawa, lakini Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka anajua gisi atatulinda na hizo sumu zenye ziko zinatoka kuzimu. Mungu wetu ni mwaminifu sana, hakuna jambo asiloliweza. Ni sie ndio tunamuonaka wa kidogo, lakini Mungu wetu anaweza na ana mamlaka. Niko nataka nikwambie we ndugu, wewe dada, mwenyewe unaonaka kila kitu unatia mkinywa, kila kitu unabugia. Dunia saa hii inaharibika. Najua kama depuis zamani kulikuwa vya mingi na tulikuwa tuyafunguka akili, tulikuwa tuyafunguka macho, tulikuwa hatujue, tulikuwa katika upofu, hatuelewi. Lakini saa hii Mungu iko anafunua kila kitu. Ujimagine kibata kina nyamba sambaza, nilivionaka na macho yangu, nilionaka maanake nikaona mwingine mzima na kwa senye nachanganyikiwa. Ilikuwa ni maono Mungu alitaka nionyesha kwenye vitu vingine viko vinatoka, haviko vinakuwa normali. Uko nakula chakula, usikie chakula haina guu, haina onjo. Akili unasema nini? Nitajitahidi tu. Najua njala, tumbo hautabakia na njala. Lakini kenye nitakwambia ni kuomba, yani kuomba maombi ya serieusement, unaombea chakula. Ninajua kama kuna wengine anaona njala ishakuwa, sasa atafanya aye, hana nani ya kuvumilia, ano mwanze kula. Hapana, ni shauri yenye nakupatia kaka dada, tujifunze kuombea chakula. Tuombee chakula sana, iko nakuwa mopoison na njiko naleta magonjwa. Kuna ufunuo mwingine wenye Mungu alinionyeshaka, ananiambia kuko mavyakula mingi watu wako wanagonjwa, magonjwa yenye iko natokea kupitia chakula. Hii ni Mungu ndio aliniambiaka. Aliniambiaka kama kuna vyakula mingi, magonjwa mingi iko nakuya ni kupitia, iko napitia vyakula. Niko nakwambia weye dada, unisikilize na ufate mashauri yenye mimi nakupatia, utaona unafanyikiwa. Biblia inatuambia kila kenye kinauzwa ndani ya soko tunaweza tukakinunua na tukakila, lakini mukula ifo tukibariki, ilifo kukibariki na kuvunja kila nguvu, sababu movu yeye iko nategea fasi yote, iko natia mamitego, anajua kama hataenda yeye peke kuzimu, anaya tres bien, anaya venye iko nafanya, haiko nafanya erere, haiko nafanya bahati mbaya, haiko bahati mbaya ndio iko anafanya, hapana. Anaya bien mitego yenye kwa anaya venye iko anafanya. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie juu bila yeye sisi hatuwezi kitu. Hakuna chenye tunaweza tukajiwezea, lakini kwa nguvu zake yeye anaweza. Na kama iko naleta maufunuo ni sababu anajua kama atatushindia. Tusikuwe Bakristu wavivu, tusikuwe Bakristu wavivu, tukuwe Bakristu wenye tunasimama, tukuwe Bakristu wenye tunamtegemea Mungu peke yake. Mungu apendake tumchange na vitu vingine, apendake kuchangiwa. Maandiko anatuambia gisi yeye ni Mungu mwenye wivu. Yaani tukisimama kama tuna hiyo, niko nasema sababu ya chakula. Kuna watu wengine wanajiaminia mu vitu vyao, akosa naweka irizi juu, anafikiria irizi itamlinda na poison. Irizi hawezi kulinda na poison. Sumu zenye shetani iko natuma, ukitumia irizi na uchange na vile vinatoka kuzimu, niambie vitazala nini? Havitazala matunda mazuri. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom kwa kila umoja.